Masai, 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 Masai. Haya, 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 haya. Twende namna hii. Punga, punga. Punga kwa Yesu, punga. Punga, punga. Punga kwa Yesu, punga. Yesu wapi? Juu, juu. Nasema wapi? Juu, juu. Hey, Yesu wapi? Juu, juu. Nasema wapi? Juu, juu. Shetani wapi? Chini, chini. Nasema wapi? Chini, chini. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga shetani, kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga mapepo, kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga utumwa, kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga shetani, kanyaga. Haleluya! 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 Haya, sasa ni wakati wa kucheza. Bado sijaona kina mama, wakati wa kucheza. Kina mama, mnachezeaga wapi? Kina mama, mnachezeaga wapi? Kina mama, mnachezeaga wapi? Kina mama, mnachezeaga wapi? Hebu cheza tuone, hebu cheza tuone, hebu cheza tuone, hebu cheza tuone. Kina baba, mnachezeaga wapi? Kina baba, mnachezeaga wapi? Nauliza tena, mnachezeaga wapi? Kina baba, mnachezeaga wapi? Hebu cheza tuone. Wakina baba bado wadhaifu. Bado sijaona. Aha. Hebu cheza tuone. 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 Twende, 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 twende na moyo. Aha. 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 Hey, Yesu wapi? Juu, juu. Nasema wapi? Juu, juu. Yesu wapi? Juu, juu. Nasema wapi? Juu, juu. Haleluya. Lolela uone uzuri wa Bwana. Sogea uone uzuri wa Bwana. Sogea uone uzuri wa Yesu. Sogea uone uzuri wa Bwana. Sogea uone baraka za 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 Bwana. Sogea, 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 sogea. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Aha.
Tu. Kesho tutakuwa tukimaliza mkutano huu wa siku 4. Semina zimefanyika asubuhi na mchana, jioni inakuwa ni neno la uzima, na baada ya hapa jioni hii saa 1 tunaanza mafundisho ya sinema kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa salama kiroho. Ujumbe tuliosema ulisema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini leo tutaendelea pia na ujumbe katika eneo hilo. Ujumbe unasema kwamba upendo wa Kristo katika maisha yetu, upendo wa Mungu katika maisha yetu. Na neno hili tunalipata katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza ile sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote na kuwalisha maskini, kama sina upendo si kitu mimi. Narudia tena, nikitoa mali zangu zote na kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Na ule mstari wa 5 anasema, mstari wa 4 anasema, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika, yatabatilika. Anasema nijapokuwa na lugha, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, Biblia inasema kama sina upendo imekuwa shaba iliyo kwa upatu uvumao. Wapendwa, tunapozungumza upendo, ni amri kuu ambayo Mungu ametupa sisi, upendo. Leo hii unaona kwamba upendo umepungua kwa watu. Watu hawana upendo, familia hazina upendo, watu wanahesabiana mabaya, hawana upendo. Na Biblia inatuambia kwamba mtu anaweza akawa na unabii, akawa na upako, lakini kama hana upendo si kitu. Ndio maana mtu anaweza akawa na vitu vyote hivyo, akawa na upako, akawa na mali, akawa na fedha, akawa amebarikiwa, lakini kwenye eneo la upendo hana upendo kabisa. Hapendi hata mtu kuingia nyumbani kwake, hapendi kuwasaidia yatima na wajane, hana upendo wa kumsaidia mtu anapokuwa kwenye magumu, maana katika maisha yake yeye hana upendo. Kuna mwingine ameumbiwa roho ya simba, huwa anatamani kusikia taarifa mbaya kwa mtu.
Anatamani leo asikie umekufa, ndio furaha yake. Kuna watu wa namna hiyo. Yaani anatamani asikie umepata majanga, umepata changamoto, unapita kwenye magumu, unapita kwenye shida, ndio furaha yake, ndio upendo wake. Ukibarikiwa tu yeye anakasirika, anaanza uadui. Akiona mambo yameinuka kwamba unabarikiwa, anaanza kujenga hasira na wewe. Akiona hujali wala ufuatilii, yeye ndo anaanza kuumia ndani ya moyo wake, maana ndani yake hana upendo. Anatamani kusikia taarifa mbaya kwamba fulani amekufa, amepata changamoto, amepata shida. Ndio furaha ya mtu asiyokuwa na upendo. Akiona mtu amepata, yeye roho yake inafanya nini? Sema inauma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Hebu nyosha mkono wako nyuma kama una upendo wa Kristo. Nyosha tu mkono wako hapo nyuma. Nyosha mkono wako kama una upendo katika Kristo. Ninaamini mna upendo wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba tena japokuwa unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani ya utimilifu cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Oh, upendo anasema huvumilia. Kipengele hicho upendo fanya nini? Unavumilia. Upendo hauhesabu mabaya. Au upendo unavumilia yote. Hata kama anapita kwenye magumu, ule upendo unavumilia, maana anajua kwamba katika ulimwengu wa roho ni shida. Mwenye upendo hahesabu mabaya. Mwenye upendo hata kama akiudhiwa anaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Mwenye upendo huwa anawaombea wenye shida. Ukimuudhi mwenye upendo, kazi yake anapiga goti. Baba msamehe, maana alijua litendalo. Baba msamehe, maana ajua litendalo. Baba msamehe. Oh, mwenye upendo habebi vitu kwenye moyo wake. Yaani yeye kazi yake ni kusamehe. Na ukimkuta mwenye upendo, nafsi yake haiwezi kuinama. Inaweza ikainama dakika moja kwa sababu ameumbiwa binadamu, lakini baada ya dakika 5 anasandarize, anaendelea kuomba, hatembei na uchungu, hasira zimeisha, analibariki neno la Bwana, anaendelea na kazi ya Bwana. Sikia nikwambie mwana wa Mungu, jifunze kuwa na upendo na kutafuta furaha ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Bwana ndio nguvu yako wewe. Leo watu wako vijijini humo hawatembeleani. Baba mkubwa na baba mdogo ni kama paka na chui, hawatembeleani, wako hapa hawaelewani, kisa waligombana. Na wengine sasa mwenzake alipofanikiwa anasema unajua anaringa sana, siendi kwake tena. Yaani mali yake afu siende kwake. Ametafuta kwa jasho, amehangaika mwenyewe usiku na mchana, alafu anajikuta mtu mmoja mwenye roho mbaya, lina kiburi, ni jeuri, lina roho mbaya, halina upendo, anasema siendi tena kwake. Na asije, uendelea kuponda furaha. Hakusaidii chochote wala hakupunguzii chochote. Mtu wa namna hiyo ambaye akiona umefanikiwa anaanza kukutafutia mabaya. Anapokuona na furaha anatamani aiharibu furaha yako. Anapokuona unacheka anataribu haribu moyo wako. Anapokuona una moyo una ibada anatamani haribu moyo wako, akuharibie siku, ibada yako iharibike, uendelee kuwaza eneo la kwako la maisha yake. Sikia nikwambie, watu wa namna hiyo usiwachukulie, wapuuzie, wewe songa mbele. Siku akirudi akili kikaa sawa, atajua maana wewe ni gari likiwasha mwendo ni mbele kwa mbele, baki acha baki nyuma, songa mbele mwana wa Mungu. Oh, rabo saka. Na vijana wengine wanapenda kulelewa mjini, kanaonyesha upendo, kumbe kaona hela ya binti Mario.
Linatembea na taulo mchana kutwa, likisubiri tayari lisipikiwe lile na kuangalia TV na mpira. Afu fedha linapewa na mwanamke aliyekuwa anaangalia, unajua Simba na Yanga leo wamecheza. Kama mwanaume sikia kwa mimi piga kibao. Hata kufanya nini? Kazi. Sasa kama hataki kufanya kazi, ataiba au atafungishwa ndoa. Maana kazi hataki. Anachotaka ni upendo wa kuwekwa ili ahudumiwe. Kila kitu kwake ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Biblia inatuambia kwa maana upendo huvumilia. Watu hawavumilii kwenye ndoa. Akipita kwenye magumu, hivyo mwanaume unakaa hapa ndani tafadhali, na yeye amechoka, kuna wakati kazi haziendi. Vumilia, muombee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye magumu vumilia, inawezekana. Kwenye shida ndio ambapo Mungu anaweka hitimisho lako la mafanikio. Mahali ambapo unapita pagumu, mahali ambapo kuna shida, ndio mahali ambapo shetani huwa anataka kutoe, akijua kabisa ukivumilia ndio mahali pa kuvuka. Mahali penye changamoto ndio mahali pako pa kuinuliwa na kufika kwenye amani. Yuko mtu mmoja wa kiroho anapopita kwenye magumu ndio anasema hili ni jaribu langu, napaswa kulishinda, maana hii ndio chupa ya mafuta. Ninajua shetani ananitoa kwenye ile jaribu ili nisifike kwenye destiny au kwenye kusudio ambalo Mungu anataka nifike. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu, kuna wakati unapita kwenye changamoto, vumilia,
Amina.
maana ndio Mungu anakutengenezea njia. Shetani anaenda mahali ambapo kuna baraka, ataweka miba, ataweka mawe, ataweka misumari, ataweka uchungu, ataweka vilio, ili mradi kwamba ukimbie. Alafu ndio ishia hapo. Ukijua mahali unakoenda ndio salama, kumbe huko ndio too late, mambo yako yanaenda kuharibika. Nataka nikwambie kwamba vumilia kwenye mapito uliyo nayo, huku ukiendelea kumwomba Bwana, naye atafanya njia pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema upendo hufadhili. Mwenye upendo hufadhili. Anapoona mtu ana changamoto, ada ya shule kwa mtoto wa mtu ametindikiwa, hana, mfadhili kama Mungu amekubariki. Huo ni upendo wa Yesu. Upendo wa usudu, yaani kuhusudu ni kwamba kubebebeba vitu, nimekwisha kusema haubebi vitu, mambo yake yanaishia pale. Eneo jingine nasema upendo hautakabari, upendo haujivuni. Upendo haufanyi nini? Haujivuni. Hata kama akawa ni tajiri, utamwona anaongea na kila mmoja. Yaani anakuwa ni mtu simple. Yaani ana maisha mazuri, anashare na watu vizuri, anakaa na watu vizuri, anasema na watu vizuri, yaani hana shida, maana ndani yake anaona mali ya dunia hii si kitu, mali ya dunia hii ni jambo la kawaida. Yaani utamshangaa anajichanganya na watu, yaani hajivuni. Kuna mwingine akipata kidogo hunywi maji. Yaani akibarikiwa kidogo mtakoma mtaani. Kiburi, jeuri, maneno mabaya, ana chuki. Ndio maana mengine hapagi na Mungu, sababu Mungu anajua mioyo yao. Mtu mwenye roho mbaya ambao Mungu anajua ana majivuno ndani yake, atasikia wenzake wanabarikiwa, afu anasema unajua nitanunua gari bwana, unajua nitajenga, kwa sababu afu hana mbele wala nyuma, eleweki. Anahesabu hela kama ziko mfukoni, kumbe hana. Bwana asifiwe. So Mungu alishauona moyo wa kujivuna uko ndani yake. Unajua Mungu anaangalia wa kumpa. Nikimpa sana huyu atakuwa fimbo kwa wengine. Yaani huyu nikiachilia baraka kwake, yaani nakwambia hey, itakuwa ni shida. Bora tu nitakuwa nampa hela ya chakula na kufanya vibarua barua, Atakuwa chini, controlled, yani unafanya utumwa mpaka unakufa, hutakaa umiliki na kutawala. Kila mwaka ni vibarua, yuko kwenye vibarua ili apate shilingi ya kwenda kununua nguo mnadani Jumamosi, Jumapili, sijui. Maisha yake ni magumu, maana shida ni kwamba moyo wake ni mbaya, unajivuna, hana kitu. Lakini Mungu anasema nawezaje kumpa mtu mwenye moyo wa kujivuna? Atawatesa wengine, bora nisimpe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ule mstari wa 5, haukosi kuwa na adabu upendo, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu. Sikia, upendo uko hivi, haukosi kuwa na nini? Na adabu. Mwenye upendo ana adabu. Mwenye upendo anaonyeka, anaelekezeka, anajifunza, anasema nisamehe. Mwenye adabu, nimekosea mume wangu, nimekosa baba yangu, nimekosa mama, nisamehe, nimekosa. Huyo ndio mwenye adabu, na hatafuti mambo yake. Yaani kuna mwingine ukishakosana naye anatafuta mambo yake kufanyia figisu mpaka nafsi yako ikome. Akipita na kusema sema tu kwa watu, akipita mahali anakusema sema kwamba muone huyu, yani huyu yuko hivi, yani huyu tabia yake ni hii, yuko hivi, yuko hivi. Anazungumza taarifa zako za uongo, kwa sababu ndani yake ana roho ya uchungu. Anapozungumza habari zako na anahisi kwamba anapunguza mzigo ndani ya moyo wake, maana ndani yake ana roho ya uchungu na ana adabu. Anatafuta mambo yake mwenyewe. Biblia inasema iko wazi. Tunaposema habari ya mizigo, tunazungumza kwa habari ya upendo pia. Upendo ukitawala, amani inatawala kwenye taifa hilo. Upendo ukitawala kwenye familia hiyo inabarikiwa. Zaburi ya 133 inasemaje? Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wa nini? Kwa ndiko baraka kushuka kama ndevu nadhani za Haruni. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae kwa umoja, ndiko ambako Mungu ameamuru baraka kushuka. Baraka haziwezi kushuka kwa watu wenye uchungu wasiosamehe. Na anasema upendo hauhesabu nini? Mabaya. Ndugu yangu, kama kuna ndugu umekosana naye, nenda ukamwambie nisamehe. Iko hivi, kuna ushuhuda mmoja. Kulikuwa na mauaji halaiki, mauaji ya kimbari kipindi kile mwaka 1998 Rwanda. Kulikuwa na mtumishi mmoja alikuwa anatumika na huyo pastor ministry, yani mchungaji kiongozi pamoja na msaidizi wake. Sasa msaidizi alikuwa ni mama. Mama yule akaumwa sana. Alipoumwa akapelekwa hospitali. Alipopelekwa hospitali, wapendwa hawajaenda kumuona. Hawajaenda kumuona. Amelala. Unajua ukishakuwa mtumishi, mwinjilisti au mchungaji, unashangaa waamini wako hawajaja hata huyu hata mmoja. Kumbe ni jaribu lako ili uchukie. Maana aliyotegemea wanadamu. Anapiga tu simu na uchungaji mkubwa, unaendeleaje? Nakuja kukuona. Lakini washirika wengine hawajaenda kumuona. Yaani hawajaja kuniona hata uniletea hata matunda. Anaongea hivyo.
Moyo wake ukajaa uchungu, maana hajaja kuangaliwa hospitali. Akasema sitawasamehe wale washirika, maana wakiumwa naenda kuwaombea, wakipata shida naenda kuombea mapepo, lakini wao hawajanithamini, hata wale niliowategemea ambao karibu na mimi sijamwona hata moja, sitawasamehe. Acha nipone, nikirudi watanikoma, sitawapa huduma kama yake vile. Akaazimia ndani ya moyo wake kwa moyo kutokusamehe. Mara ghafla mauti ikamkuta akafa. Maana ndani ya moyo wake ni kitu kidogo tu, yani kwa sababu watu wajeje kumwona hajawaachilia kidogo tu, yani kidogo alichokibeba kidogo. Sikia nikwambie, kale ka kitu kadogo tu, yani fulani hajaja, basi sawa tu, afu moyo hicho kimemkosi kuona jehanamu ya moto. Watu wanafikiri dhambi ni ile kubwa, dhambi ya kuua, dhambi ya kufanya nini, hata hiyo ndogo ya kusema yani wamefanya yani, afu wanakuwa na uchungu. Maana alimweka Mungu wake pembeni, aliwatumainia wanadamu. Ole wake amtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Amelaaniwa mtu huyo, alimtegemea. Basi maisha yakaenda, akazikwa, vita ikakomaa. Yule mchungaji mkubwa akapigwa na bomu, mguu wake ukanyamurika wote. Wakati wanaokotwa akawekwa juu ya lori, walijua amekufa, maana maiti zimejaa kwenye lori la mchanga la kubinua. Akawa amewekwa nazo kwenye kaburi la pamoja. Akapiga chafya, akasema jamani, mimi niko hapa sijafa. Ndio Umoja wa Mataifa, lori ya UN likamshusha likamkimbiza kwenda hospitali. Alipofika akakuta kuna watu wamepigwa mabomu wako pale wamelazwa chini. Akasema nikalazwa chini na mimi. Oh, baada kama dakika 20 wakaja waasi wanamalizia wagonjwa walioko hospitalini kwa risasi. Asema walipofika kwangu, asema hili si ndio lile lihubiri, kwa sababu ni mhubiri mkubwa kama unavyojua wengine hapa Tanzania. Si ndio linahubiri, bwana limepigwa bomu. Achana naye bwana, acha afe tu na hiyo bomu lake, tusimue tumwache. Akaachwa. Hao wengine Watusi wote Watusi wameuawa. Yeye alikuwa ni Mtusi lakini hajauawa. Ilikuwa ni vita ya Watusi na Wahutu. Anasema baada ya muda mchache tukaja tukaokolewa. Baba mmoja alipoona kwamba mimi ni mchungaji nimepata shida, akanipakia ndege nikapelekwa kwenda. Anasema kabla nimelala pale nikasikia Mungu ananiambia kwamba roho yako inauacha mwili sahihi, lakini utaurudia mwili baadaye na utapelekwa kwenda wapi? India, kutengenezwa mwili wako. Tamtafuta mtu atakutoa na atakupeleka India. Anasema nikajikuta katika roho nimechukuliwa, nimefika kule mbinguni. Yesu ananiambia angalia Rwanda namna ambavyo imenuka damu. Nikaangalia nchi ka Rwanda kamejaa uchafu, kuna mizoga, yani shetani anatapakaa, anazunguka kila kona, watu wanakatana mapanga, wakiingia kwenye nyumba anakatakata vichwa, anachinja watoto wachanga, wanapigwa na marungu, wanapigwa na mapanga, wanacharazwa. Anasema nikalia, akasema ndivyo inavyofanyika, sema ndivyo mpaka vijijini, nchi imenuka damu. Anasema nikiwa huko mbinguni nikalia sana, lakini kijiangalia mwili wangu umekuwa mzima, kila kiungo kiko sawa. Mwili wa wapi? Wa mbinguni. Anasema tumeenda, nikamuuliza yule msaidizi wangu ndio tufanya naye huduma, yuko hapa? Anasema fulani, yule fulani hajafika mbinguni, hakusamehe wakati anafanya nini? Anaumwa, hakuwa na upendo kwa washirika wake, hakuwasamehe. Akasema kisa ni nini? Mbona alikuwa ni mtu mzuri tu? Ndio alifanya yote vizuri, lakini alipokuwa hospitali uchungu uliingia na akafa na uchungu wake, ndio maana ameenda huko. Mimi hata kama akakosa kadogo cha last time cha mwisho, ninamhukumu sawasawa na hicho kosa. Ataenda jehanamu kama muuaji, ataenda kama mwizi, ataenda kama kahaba, ataenda kama mtu mwingine, hata kama ni kitu kidogo, imradi kwamba nimemwonya asifanye hivyo, ataingia jehanamu tu. Akamuuliza kadogo tu, asema hapa hakuna kidogo.
Akamwona analia yule mama, anapiga kelele. Oh, dhambi ya kutokusamehe, dhambi eti anataka aletewe tu matunda. Sikia nikwambie, wale mnaoweka uchungu ndani ya mioyo yenu, haujui dakika wala saa. Samehe ndani ya dakika 0, maana uchungu unakoenda wewe mwanadamu, tungekuwa tunahesabu miaka 10 20, unasema si unajua na muda mrefu wa kuishi, lakini hatujui tu kama kuku anaotembea juu aliyemfuga atamchinja saa ngapi. Nataka nikwambie kwamba usitembee na uchungu, uwe na upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema haufurahie udhalimu, haufurahii udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli. Upendo. Haufurahii udhalimu kabisa, upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo haufurahii kuona mtu mbaya, mtu anafanyiwa mabaya. Mwenye upendo huwa anasema, ndugu, unalolifanya hili sio zuri. Mwenye upendo anaonya, anaelekeza. Mwenye upendo hafurahii udhalimu. Lakini jitu ambalo halina upendo, hata kama mtu ameharibu, anasema unajua huyu, yani huyu ndio maneno yake, huyu ni mkorofi, achana naye, achana naye. Ujue wote hao ni majanga, wamekutana, madhabahu zinafanana, ufalme wao unafanana, ni watu wanaenda shimoni wote, yani wote tabia zao ni moja. Maana yeye anafurahia nini? Udhalimu.
Unakataa mambo ya udhalimu. Mwenye upendo asiyopenda udhalimu, akiletewa ombea anasema no, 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 no. Unajua hili alilosema ni kweli, wewe ndio una makosa. Anakomesha vita, anamwelekeza tena, anamwambia unajua hujaelewa, labda kwenye hili ungefanya hili, ungefanya hichi na kile, mambo yangeenda sawa. Lakini asiyokuwa na upendo atasema hata mimi nilikuwa najua huyo, mimi namjua. Si wapo watu wa namna hiyo? Au kwa hawapo? Au labda hawapo jamani. Usikilize anajipigia story mwenyewe hapa, kumbe sina watu hapa. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Yaani yeye yuko namna hii mdhalimu. Huwa anafurahia mnapogombana, yeye ndo anaanza, akipelekewa taarifa ndo anaanza kukonvince na kuharibu zaidi. Mdhalimu. Hakemei uovu. Hata kama alichinja atasema nitakudhamini gerezani mpaka utoke, kwa sababu na yenyewe ni pepo. Hamwambii unastahili kupata adhabu yako maana ulifanya 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno lolote wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika. Anasema upendo huvumilia yote, huamini yote. Mwenye upendo anaamini kila mtu vizuri, ndani yake hana mashaka, hana mashaka kabisa na mtu. Na mwenye upendo ana breakthrough, yani akikutana tu you're charming, yuko vizuri, anajichanganya, anacheka, yani utamtafuta kila namna, atasema unajua ni mtu wa watu, maana ana upendo. Kuna mwingine upendo wake ni wa kinafiki, kumbe anakuua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe anakuua. Upendo wake ni unafiki mtupu. Tena huyu mnafiki anajifanya na upendo, utaweza kumfanyia kila kitu, lakini akitoka nje atakusema. Mnunulie hata nguo nzuri, mpe chakula kizuri, mhudumie unavyoweza. Yaani jitu kama halina upendo, yaani jitu la maneno maneno, unapoteza muda, mwache. Songa mbele, maana ataufanya moyo wako kuumia kila siku. Ni bora ukaachana naye ukaanza maisha mengine mapya. Usiendelee kumvumilia mtu namna hiyo, anakuja kuchafua moyo. Bila sema linda sana nini?
Moyo kuliko vyote. Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo. Huko ndiko inakotoka chemchemi ya uzima. Kuna mtu anaharibu moyo wako, hemu mwache. Linda amani ya moyo wako. Hata kama kawa ni jirani anasumbua, linda amani ya moyo wako, usimchukie kwa mabaya, msalimie. Vitu vingine jitenge naye kwa mbali, mwangalie tu kwa mbali, ila usalimie vizuri, ila fanya interval. Usimwonyeshe kwamba umpendi, lakini umetoka kiaina. Unajua tumetoka kiaina, eh? Wanasema anamfungia, Waswahili wanasema anamvalia miwani ya nini? Ya mbao. Yaani unaondoka kiaina hata jua, lakini kumbe ulishaondoka siku nyingi kwake, lakini salamu ipo. Akikwambia unaendeleaje? Salama, za nyumbani nzuri. Akitumia message vipi, poa, naendelea vizuri, imeishia hapo basi. Maana akirudi ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na anasema ustahimili yote, upendo haupungui neno wakati wote, bali kuwepo nabii, unabii unabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Ukisoma Yohana 3:16, naomba mtu atafute uje usome hapa. Yohana 3:16, Biblia hamna leo. Oh, naona. Njoo mwalimu, njoo katekista. Yohana 3:16, tutaona namna ambavyo neno la Mungu linasema katika Yohana ile sura ya 3 na mstari wa 16. Unazungumza neno zuri sana pale linalozungumza kwa habari ya upendo. Sogea hapa ndugu yangu. Yohana 3:16, tutaona namna ambavyo neno la Mungu linasema. Yohana 3:16, tutaona namna ambavyo neno la Mungu linasema kwa namna nzuri kabisa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yohana 3:16 anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanake pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Bali awe na uzima wa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa nini neno la Mungu linatuambia namna hii? Mungu ameupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Iwe ni watu wa dini zote, makabila yote, Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote, ili kila anayemwamini asipotee, kwa sababu upendo kama huo ni upendo wa ajabu kwenye maisha yetu. Yesu anapenda watoto wako, mwana wa Mungu. Yesu anakupenda wewe. Kuna mtu amejikataa, anasema ni bora nife. Kuna watu wamejitundika kwenye miti hii, kama miti hii, akachukua kamba akajinyonga, akujua kwamba Yesu alikuja kumkomboa yeye. Na akiulizwa anasema unajua, nadaiwa vikoba, nadaiwa madeni, nina mkopo benki. Suluhisho lake anahisi kwamba ni bora afe. Mwingine kwa sababu eti ameachwa na mchumba, anakunywa sumu, anaona bora afe.
Mthamini mwenzako kwa kuonyesha thamani yake. Mungu anaachilia baraka. Usije ukafikiria kuna watu watakupenda kama wewe mwenyewe hupendi wenzako. Usije ukafikiria utakuwa na upako wakati una upendo. Hata watu wa nyumbani kwenu huwapendi. Kuna mwingine anaanza visa nyumbani, akitoka nje watu wa vizuri, ataongea na watu vizuri, ila watu wale wa muhimu akimkorofisha kidogo, upendo umeisha. Tena mwingine anafanya fujo nyumbani. Unaweza kuta ni mwombaji lakini hawezi kukaa na wazazi wake, basi sema ndio huyu kweli anaenda kanisani huyu. Ni watu wa nyumbani kwao tu ndio wanaokorofishana na watu muhimu kwenye maisha, lakini anapenda kukaa na watu ovyo ovyo, watu machanga wasiokuwa na akili, wasiokuwa na misimamo, hao ndio wanawapenda. Yaani watu wajinga wajinga, mtu asiokuwa na upendo anapenda watu wajinga jinga wasiokuwa na maana. Watu wenye maana wanaomshauri ni maadui. Asiokuwa na upendo, ukimshauri kitu cha maana anakuwa wewe adui wa kwanza. Maana hapendi kushauriwa, sababu hapendi kusikiza cha mtu, anasikiza akili yake tu. So ndani yake ana spirit ya kutokuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mwana wa Mungu. Ukimpenda Yesu na yeye atakupenda. Ukimpenda Yesu atakupa upendo. Ukiwapenda watu ndio wamempenda Yesu. Ukipenda familia yenu ndio wamempenda Yesu. Waliokukosea wasamehe, hata kama kuna mtu alikukosea kwa makusudi, msamehe. Ila kuna wengine jamani wanaumiza. Kama mwanadamu inabidi muombe Roho Mtakatifu kweli kweli. Unajua kuwa na wifi anakuambia ninanenepa sana, naletewa nyama na kakaangu. Basi yeye aolewe basi na kakako. Yaani mimi ni wewe mke uje wewe uanze kuniambia kwamba namnenepesha, na nenepe si mke wangu. Wanaongea pembeni, nione natembea kama gunia. Hizi ni hela za kakaangu. Alimsaidia mama ili kaka, afu ili wifi alitaki hata twende kwake. Mmejitenga kwa sababu mna roho mbaya. Hawataki kwenda. Najua kuna mama hapa mlipita kwenye vipindi kama hivyo mlivyokuwa mnaolewa. Sikuna watu wa maofisi wengine hawajipata kwenu sasa hivi. Hivi kwa nini mawifi wanagombanaga sana na nani? Mawifi kwa mawifi. Kwa nini wanagombanaga sana? Yaani akishaolewa tu dada, unashangaa wadada wananuna. Afu ni kaka yao. Mnanuna, mna wivu na kaka yenu. Hivi kakako kaoa, kaleta wifi, ili akaongeza familia, eti yao mabitu wananuna. Wamenyang'anywa uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi kwamba neno la kuumiza. Kuna mwingine atakufanyia vituko kwa mtu ambaye ni adui yako, ambao yani unahisi kwamba anahisi kwamba anachofanya anakuumiza wewe, kumbe anajitesa mwenyewe. Anafikiri wewe anachokifanya wewe unaumia. Watu wanamdai usiwazingatie, waache. Hata akiamua kutembea kwa namna gani, mwache. Tena mwambie fanya sana. Sikuna watu wa namna hiyo. Wewe jirani yako umepunguza mguu, afu yeye ndio anaenda kukaa naye kukujadili wewe. Ipo haipo? Yaani kwa sababu mmepishana Kiswahili, anachokifanya anaenda kwa rafiki yako huyo huyo, afu anafikiri ngoja nitaenda kwa rafiki yake ambaye anaelewana, ili akituona aumie zaidi. Sasa mwenye akili ya kiroho anasema hivi, huyu ni bung'ang'a. Yaani anaitesa nafsi yake, wala mtu hana mpango, wala haelewi, kwa sababu mtu akishakuacha amekuacha, anaendelea mambo mengine. Ukiona mtu amebeba mizigo, usifikiri mchungaji. Ukiona mtu kaondoka amebeba mizigo, usije kafikiria ndio siku hiyo ameamua. Alishaondoka siku nyingi, ila anachofanya anatimiza action, kitendo cha kuondoka basi. Yaani ukiona mtu anasema, anakuambia mimi naondoka, kwamba still kiroho na kimwili hamkuwepo, ila alishaondoka kwenye nafsi na katika roho, ila katika mwili Anabeba nini? Mizigo, anasema narudi kwetu. Kwani mimi sina kwetu? Mimi si nimeolewa? Si nimeolewa tu huku, vitanda vimeisha kwetu, acha nirudi. Kwa neno tu la kuonywa anarudi. Afu akaenda akipigika kule, unamuuliza dada mmoja kwa naongea naye juzi Kigamboni, nikamuuliza ulivyoondoka sasa, mimi niliamua kuacha kila kitu, nikaacha nyumba, nikaacha gari, nikamwambia ulipovuka bahari unatoka Zanzibar kuja huko ilikuwaje? Basi tu niliamua kurudi, niliona kwamba anielewi, nilikuwa na upendo wa kukaa na watu. Wananisaidia huduma wale watoto wadogo wako darasa, nimechukua darasa la 4 na mwingine darasa la 7. Kwa walihisi na mimi, kuna wakati kwa nikiwashauri, nikiwakemea na kuwatandika na viboko, walikuwa wanasema kaka unatutesa. Nikaambia mkikua mtajua maana ya kiboko ni nini. Lengo nataka muende shule. Wewe unatoka na shule enda kaa kwenye miti kule porini. Na wazazi wako wameshanikabidhi. Baba, unajua kwenu kuna matatizo. Baba ana shida, mama kuna shida ya... Nimesema tukae na ninyi, tunachopata tuendelee mpaka mfike shule mahali pa juu. Kwa hiyo walivumilia wale watoto, wanaendelea. Wakienda wakionyeka, ile uzuri kwa kiwaonya wanasema kaka sawa, tusamee, tunaendelea na maisha. Na huyu mwingine kaka tusamee maisha. Mwingine naye akafukuzwa, alipookoka tu akafukuzwa na mjomba wake. Nikaambiwa akaja, unajua wewe ndio kwa mwenyekiti wa ulikuwa unahubiri, naomba basi nikakae nawe. Mimi nishafukuzwa. Baada ya kuokoka nimefukuzwa. Wamesikia nimeokoka, nilikuwa nakaa na mjomba wangu nauza duka, amenifukuza. Sasa niende wapi? Nikamwambia njoo. Tukawa watu wanne. Na tandika chini, godoro chini, na hapa kitanda. Kaambia mtakula tunachoweza kupata. Asubuhi mimi naenda kufanya kazi posta mjini, narudi. Hivyo hivyo tunakaa. Lakini upendo niliokuwa nao, niliendelea kusema kwamba natamani wafike mahali. Huyu mwingine nikamtafutia kazi kwenye duka moja la kuuza makompyuta mjini. Kwa sababu nilimwona ana nidhamu na anaweza kutunza fedha, ana akili. Unajua mtu unamdhamini na kumpa mwenye upendo, na unajua mwenye akili unaweza kumtafutia kazi nzuri na kafanya. Lakini mtu mwenye mashaka naye huwezi kumtafutia, unaogopa. Kama anakorofisha unaogopa. Anaweza kuwauzi hata wale watu ambao ni rafiki zako. Nikamtafutia duka akaanza kuuza vizuri akafanikiwa. Baadaye nikamwambia unaonaje uachane na habari ya kuuza kompyuta tu, ni biashara tu ya kuuza. Lakini unaonaje nikupeleke kwenye ufundi uwe na ujuzi, ili ujuzi huu ukusaidie. Asema niko tayari kaka. Nikamtafutia fundi wa kujenga, akawa anampitia asubuhi anasaidia fundi, wanajenga tofali. Mpaka leo nakwambia anajenga gorofa na nyumba yangu amejenga. Masawe. Yes. Leta mkono bwana. Masawe. Shemeji yangu anachua. Ni mwanangu, usimkuta tuko pamoja ndio wakati mkuja kwenye harusi. Na kina Jose mdogo na kina Ezekiel. Yes. Walikuwa wananisikiliza. Leo ni fundi mzuri, ana nyumba mbili sasa yule kijana ana nyumba mbili. Kajenga nyumba mbili sasa hivi. Nikipiga hata simu kidogo, kaka una shida gani? Niambie nije. Unahitaji kiasi gani? Naambia no, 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 sikutaka fedha. Nataka kujua unaendeleaje. Sikuwasaidia, mnisaidie. Nataka maisha yenu kama ulivyokuwa umejijenga. Endelea na familia yako na watoto wanne sasa hivi. Huyu mwingine naye tukaendelea naye, akaenda kusoma chuo cha utangazaji, nikampeleka. Akasoma chuo cha utangazaji, akawa mtangazaji wa redio pale Dar es Salaam, mtangazaji mzuri maarufu. Juzi nikampigia simu, nikawa naendesha gari, nikasikiliza anavyopiga zile nyimbo za gospel. Nikamwambia congratulations, nasikia uko kwenye kipindi hapo radio. Hongera sana, nyimbo zinanibariki. Kaka tu alilia, kaka asante kwa kunitia moyo kaka. Asante, nimefurahi kusikia sauti yako. Huku redio inaendelea kuongea, kule muziki unapigwa, akatumia message nyingi nyingi nyingi. Nimefurahi sana, nimefurahi sana kaka, asante. Ukiwa na shida yote niambie. Watoto uliowalea kwa upendo wamefika pale, na hao wawili wakaenda kusoma IFM, wamemaliza. Huyu mmoja akamaliza, ameshaajiriwa, ana maisha mazuri, anakula mshahara. Hata juzi alikuja pale saa 12 nyumbani kwangu, maana hana muda, sema nimemuja saa 12 nije niwaone. Akatuamsha na mke wangu, tukamsalimia sebuleni, tukakaa. Baada ya saa 1 akachukua gari akaondoka kwenda kazini. Akasema nimefurahi kuwaona wazazi wangu.
Upendo. Kwa hiyo yeyote mwenye upendo anapoonyesha upendo na kuvumilia, anakula mema ya nchi. Kwa hiyo onyesha upendo wa kuweka alama kwenye maisha yako. Ukiona mtu anakubalika kuweka alama, mbebe. Awe ni wa ndugu yako, msaidie. Awe ni jirani yako, kuna wakati wewe msaidie, maana huwezi kujua kesho watoto wako watalelewa na nani. Inawezekana hutakuwepo, lakini watasema unajua baba yake alikuwa ni mtu mwema, mama yake alikuwa ni mtu mwema, jamani, alikuwa na upendo. Yaani hao watoto sitawaacha, nitatumia gharama mpaka wafike pale, maana baba yake alinisaidia sana. Mwenye upendo anakumbuka, lakini sio kuwa na upendo hawezi kukumbuka. Hata ale nini hakumbuki. Yaani yuko kama fisi akishakula mfupa hajui nani aliwinda. Fisi anakula ambavyo havijawindwa, anaokota anaokota mifupa. Ukamwona sio kuwa na upendo, ni kama fisi ambaye anaokota mifupa hajui nani kawinda, lakini akiona mfupa atakula vizuri, ila akishakula anasahau. Na sijue thamani ya mfupa wa simba aliyemuua jangwani au wapi kule kwenye nini, msitu au porini. Jenga upendo kwa jina la Yesu. Mpende kwanza Yesu wako, wapende majirani zako. Ni wakati mzuri sasa tunapoingia kwenye maombi ya ukombozi wa madhabahu. Ni kuja na sadaka yako ile ambayo tulikuagiza. Kama una sadaka yako na maombi yako yako kwenye bahasha, na kama umejiandaa leo kwa ajili ya sadaka hiyo, tutaendelea kuomba. Na wale ambao ni kesho umejiandaa kwa ajili ya kesho, inawezekana leo haujajipanga vizuri, bado tuna siku ya kesho. Amen. Bado tuna siku ya kesho, tutaendelea kuachilia hiyo sadaka. Leo lazima tuvunje hizo madhabahu. Hiyo sadaka utaitoa, nilikwambia andika maadui zako wanaokutesa, andika magonjwa yanayokutesa, andika shida ulizo nazo, andika changamoto ulizo nazo, zikuachie. Kama wao wanatuandika kwenye vikao vya wachawi, na leo tumewaandika. Maombi yako uliyoandika, Mungu wangu anayejibu kwa moto atakujibu. Mungu anayejibu kwa moto atakujibu leo, na atafanya jambo jipya kwako leo. Biti ya kuabudu tumishi, naomba tusimame. Simama sasa, utakuwa unasogea huku mbele, karibu na kwangu huku. Karibu wale ambao wamekuja na sadaka zenu hizo za maombi ya ukombozi wa kifamilia. Anayekupenda yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu mahali hapa. Wa Israeli yuko Mungu, ikarabosakara yuko Mungu wa Israeli yuko Mungu. Yuko Baba anayetulinda, yuko Baba anayetupenda, yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu mahali hapa. Wa Israeli yuko Mungu, yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu. Kidogo hapo chini, sote chini. Leo maadui zako siku ya leo, Bwana Yesu anaenda kuwaua. Kila anayekutesa Bwana Yesu atamuua leo. Aliyekupandia magonjwa, Bwana Yesu atapigana naye leo. Hayo maombi uliyoandika leo, iko damu ya Yesu Kristo inaenda kunena mema, inaenda kunena mema. Nyosha bahasha yako juu. Hata kama hujaja na bahasha, wewe nyosha tu mkono wako juu. Nyosha bahasha yako juu. Ninaomba toba, naomba nirehemu Bwana, naomba nisamehe dhambi zangu zote, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaomba rehema kwenye nyumba ya baba yangu,
Ushirikina uliofanyika, nilienda kwa waganga wa kienyeji. Ninakuomba ee Bwana, uwe msaada kwangu, unikomboe leo Bwana, kwa jina lako Yesu. Ninaomba damu yako Yesu ikavuje damu zote walizonitolea, damu za wanyama, damu za kuku, damu za watu. Ninaomba damu yako Yesu ikanikomboe, ikanikomboe kwa jina lako Yesu. Endelea kusemesha bahasha yako, mwambie Mungu akufanyie nini, na hata kama hujashika bahasha, anza kumwambia Mungu afanye nini kwenye maisha yako kupitia maombi yako. Unaweza kushika tu. Baba wa mbingu na nchi, niko mbele zako, ninaachilia damu ya Kalvari, ninaachilia damu ya uzima ikanene mema kuanzia saa hii. Maombi anayoombea saa hii Bwana, hiyo damu yako Yesu ikanene Bwana, ikafungue maisha yake, ikafungue baraka zake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kori ya Basaka, Mwinjilisti Abeli, naomba ukasogee mbele kwa damu ya thamani, kwa jina la Yesu Kristo. Wanaze tulia hai, ninaomba neema yako Bwana, ninaomba neema yako Bwana, ninaomba neema yako Bwana, kwa jina lako Yesu Kristo. Wanaze tulia hai, endelea kuomba, endelea kuombea hizo bahasha.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunajisogeza mbele za uso wako huku tukiwa na sadaka ya kuvunja maagano, ya kuvunja magonjwa, ya kuvunja madhabahu za kifamilia katika jina la Yesu. Watoto wako Bwana, tunasogea na sadaka, tunakuja madhabahuni pako kwa njia ya sadaka, maana umesema ya kwamba nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya nami agano kwa njia ya sadaka. Bwana, tunakuja na dhabihu, tunakuja na sadaka, tukifanya agano na wewe. Zikumbuke hizo sadaka kama ulivyozikumbuka sadaka za Kornelio, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunafuta magonjwa yote, tunafuta majina ambayo ni ya kipepo, majina ambayo ni madhabahu, kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu, madhabahu za magonjwa, madhabahu za umaskini, madhabahu za kikabila, tunazifuta sasa katika jina la Yesu. Umesema Bwana, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Tunang'oa kila aina mapando, tunang'oa kila aina mapando, mapando ya magonjwa, mapando ya mapepo, mapando ya umaskini, tunayang'oa kwa jina la Yesu, tunayang'oa kwa jina la Yesu, tunayang'oa kwa jina la Yesu. Tunaamuru baraka sasa ikapate kutufuata, ikapate kuambatana pamoja nasi, ikapate kwenda pamoja nasi, hizo baraka za kufanikiwa, hizo baraka jinsi ilivyo vyema ndugu wakae pamoja kwa upendo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, tunakushukuru kwa neno lako la uzima ambalo umeliachilia jioni ya leo, na tunazileta hizi sadaka zikafanya agano sasa, zikafanya agano sasa. Umesema Bwana, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya nami agano kwa njia ya dhabihu, na dhabihu Bwana zikafanya agano jipya, zikaondoe magonjwa, zikaondoe maskini, zikaondoe kila aina mateso katika miili yetu, katika familia zetu, katika maisha yetu, katika nchi yetu ya Itagata. Zikafute kila aina madhabahu, zikafute kila aina madhabahu katika jina la Yesu. Zitakabali Bwana dhabihu hizi kama ulizozitakabali dhabihu za Abeli, kama ulivyoitakabali dhabihu ya Abeli. Watoto wako leo tunakuja Bwana mbele ya madhabahu yako takatifu. Je, watoto wako leo ukatukumbuke Bwana kwa kupitia sadaka hizi. Hata mioyo yetu ni sadaka, hata mili yetu ni sadaka. Ukatukumbuke Jehova, ukatutendee Bwana sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na uhitaji wetu, sawa sawa na uhitaji wa kila mmoja, sawa sawa na uhitaji wa kila mmoja, sawa sawa na uhitaji wa kila mmoja, katika jina la Yesu. Ukatukumbuke siku ya leo, ukatukumbuke jioni ya leo, ukatukumbuke Bwana kama ulivyomkumbuka Kornelio, ukatutendee sawa sawa na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo. Jehova, unastahili, unastahili Mfalme. Ninalibariki na kulitukuza jina lako.
Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, tunaomba hivi na kushukuru. Mikeka, tunaomba kama kuna mikeka kama ile ya jana ambayo tulitumia, tunaomba kama kuna
Nawe, nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana. Damu ya Yesu inanena me, inanena me. Damu ya Yesu inanena me, damu ya Yesu inanena me, inanena me. Damu ya Yesu inanena me, damu inanena mema, ina mema, inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema. Taka kusema nawe, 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 nataka kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza kutenda, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza, weza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, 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 simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, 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 oh, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, oh, simama mwenyewe, simama, oh, simama mwenyewe, simama, oh, simama mwenyewe, simama ewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, oh, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, oh, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, oh, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama, oh, simama mwenyewe, simama, oh, simama mwenyewe, simama mwenyewe, oh, simama mwenyewe, simama, oh, simama mwenyewe, simama, oh, simama mwenyewe, simama, we Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, oh, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama, oh, simama mwenyewe, simama, oh, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, oh, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, oh, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, oh, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, oh, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, Mwenyewe, simama mwenyewe. We Bwana, oh, simama mwenyewe Bwana.
Damu ya Yesu katika maisha yako. Agano la damu ya Yesu Kristo
E Bwana, unaweza peke yako, unaweza e Bwana, unaweza peke yako, unaweza, unaweza e Bwana, unaweza peke yako, unaweza e Bwana, unaweza peke yako,
Anaenda tofauti. Baba, ukafungue maisha yake, fungua baraka zake Bwana. Ori abashara bazaka ori bazaka. Mungu akutunze, ukajifungue salama, ukajifungue salama. Naachilia agano la damu ya Yesu, ukajifungue salama kupitia shida ndani yako kwa damu ya Yesu.
peke yako unaweza, e unaweza peke yako, unaweza e Bwana, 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 unaweza peke yako, unaweza, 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 e Bwana, unaweza yako na kuponya, unaweza kuinua, unaweza, unaweza, e Bwana, unaweza peke yako, unaweza, e Bwana, unaweza peke yako, unaweza, e Bwana, unaweza peke yako kutakasa, unaweza kuinua, unaweza kubariki, unaweza, unaweza peke yako, unaweza, e Bwana, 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 unaweza peke yako kutakasa, unaweza kuinua,
Amen. Kuja mara peke yako afu vitu tofauti. Yesu akutunze katika maisha yako. Naipia baraka za Bwana. Baraka zako zikashuke
Unaweza kubariki, unaweza, unaweza peke yako, unaweza e Bwana, unaweza peke yako, unaweza e Bwana, unaweza peke yako na kuponya, unaweza kubariki, unaweza, unaweza e Bwana, unaweza peke yako, unaweza e Bwana, unaweza peke yako, unaweza e Bwana, unaweza.
Ametenda. Amini kwamba sadaka uliyotoa leo, hiyo ni mbegu uliyopanda, wamekiona cha mtema kuni. Wataiona damu ya Yesu ikilipa yote gharama zote. Usiogope, Yesu ameshakuponya, ameshakufungua. Na wale ambao mjajiandaa na sadaka zenu, mtakuja kesho, tutaendelea na maombi haya kwa awamu nyingine ya pili ya wale ambao mjajiandaa, mlichukua bahasha, au kama unahitaji bahasha, kama zipo unaweza ukaja ukachukua bahasha ili uende nayo nyumbani. Kesho tuje tumalizie kazi, na kesho yale maombi tutachoma moto ili yaende mbinguni kwa Baba. Ninajua Mungu alishayachukua. Tutachambua sadaka, maombi yatabaki, tutayakabidhi mikononi mwa Mungu. Watumishi jioni ya leo tukifika pale tutaendelea kuyaombea maombi yote. Ninaomba mratibu tuzingatie hilo. Tutatoa bahasha zile, sadaka tutaka sehemu yake, tutaombea yale maombi, tutakuwa tukiendelea kuyaombea. Basi Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Kesho ni ibada, ukasali katika na kuabudu. Baadaye saa 9 tutakuwa hapa. Wale wa jamaa mnashughulika na vyombo, basi naomba muwai Anglikana ambao mnashughulika kwenye idara ya vyombo, mgeni wetu wenyeji zaidi, basi mtawaisha vyombo muda huo saa 9. Tutakuwa tukiomba, tukiagana, tukiendelea kuomba kwa ajili ya maandalizi. Mwakani tutakuwa na mkutano mkubwa zaidi ya huu, tutakuwa tumejipanga zaidi, na nitakuta watu wamenunua pikipiki mwakani, watu watashuhudia na baskeli. Nimefungua duka, nimesafiri mpaka Dar es Salaam, nimefunga mzigo, nimeenda Dodoma, nimefunga mzigo, nimebeba biashara nimepeleka Dodoma. Yaani unakuwa wewe ni supplier, utakaa mahali hapa na sadaka inaongezeka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka niwaambie neno la kinabii. Yeyote aliyofika kwenye mkutano huu, kuna vitu ambavyo Mungu atafanya. Kama ni mgonjwa, utaendelea kuwa na maisha mazuri. Magonjwa yameondoka, shida zimeondoka, matatizo yameondoka. Kwa hiyo tunamwamini Mungu, tuna mwaminifu. Kesho tutakuwa tukimaliza mkutano wetu, na siku ya Jumatatu tutakuwa tukianza safari ya kurudi nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya mwakani. Mwaka umeshaisha. Mwakani kunako majira kama miezi hii ikiwezekana, basi nitahitaji kupata ratiba mapema, maana ratiba ya mwakani naweza nikawa DRC Congo. Nilipata mwaliko South Africa, kuna jamaa mmoja nimeongea naye yuko South Africa, akasema mwakani natamani ufike huku, tutakuwa na kongamano la maombi. Kwa alisema atajiorganize na watu wa kule, tutaenda South Africa, tutaenda Congo pia mwakani na maeneo mengine. Kwa hiyo na mikutano ya ndani ya Dar es Salaam na mengine misioni huku sehemu zingine Manyara na sehemu kama huku, tahitaji mwaliko mapema ili kuweka ratiba zote vizuri, kamati itakapoungana tena. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu wa mbingu na nchi endelee kuwabariki na kuwatunza. Nimkaribishe mchungaji kasisi mstaafu Nojo, tuombee Baba, tupe na baraka na tufunge roho na kisasi na malipizi.
Bwana asifiwe. Basi tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa kuwa ulikuwa nasi katika kipindi hiki cha mkutano huu wa kiroho. Mengi umetenda Bwana, lakini zaidi tunaomba usiwe mwisho, uendelee, hasa tukiwakabidhi wakufunzi wetu, endelea kuwapa mafunuo na karama hiyo uliyowapa, ili watakapoondoka karama hiyo isipotee, wala maneno yao yasiende bure, yakae ndani ya mioyo yetu na roho zetu katika maisha yetu ya kila siku. Hasa tukumbuke yale yote tunayofundishwa Ni kujiandaa kwa ajili ya safari ya kuja huko kwako mbinguni. Mungu, saa hii tunajikabidhi kwako. Usiku ulio mbele yetu hatutakuwa na nguvu za kuona chochote wala kufanya chochote. Neema zako na baraka zako zikazidi kutufunika kwa damu yako Yesu Kristo, uweze kutulinda, maana tunajua pasipo ulinzi wako sisi hatuwezi kufanya chochote. Bwana Baba, tunaomba tutangulie, usituache, lakini utukumbushe hata katika ibada ya kesho tuweze kukuabudu wewe, tuweze kukutafuta wewe, tukujue wewe, tukupende wewe, kama neno lilivyosema leo. Upendo utokao kwako ukadumu katika maisha yetu ya kila siku, na tuweze kusameheana, tusiwe na moyo wa visasi. Mungu, tunaomba yote haya yakae ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu, ndani ya roho zetu. Mungu, tunaomba maneno haya yote ututendee kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana akae nanyi. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mkafanye mapenzi yake. Na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae kwenu sasa na hata milele. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, nendeni kwa amani ya Bwana.